Yes bana, ni kama vile mama mzazi wa msanii Costa Titch kutoka kule nchini South Africa ameamua tena kuibua ule mjadala kuhusiana na kifo cha mtoto wake Costa Titch. Tunafahamu Costa Titch ni msanii kutoka kule South Africa, mkali wa mapiano ambaye alifanya vizuri kabisa Tanzania, na tunafahamu Tanzania aliweza kufanya kazi na wasanii wengi, nazungumzia wasanii wa WCB Wasafi, tukianzia na diamondplatnumz, lakini pia Mbosso. So ni moja kati ya wasanii ambao wameenjoy uwepo wa Costa Titch pindi akiwa bado yupo hai duniani. Sasa tunafahamu sababu za kifo cha Costa Titch zilizuka kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuweza kudondoka kupitia stage, na maneno mengi yalizungumzwa. Kuna watu ambao walidai kwamba inawezekana bwana kupitia ile mic ambayo alikuwa akiitumia labda alivuta hewa ambayo ilikuwa na sumu, lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa familia anadai kwamba mtoto wao alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Sasa inawezekana ni sababu, lakini haijawa rasmi, ila familia waliweka wazi kwamba mtoto wao kitu gani ambacho kilikuwa kikimsumbua. Sasa mambo yalikuwa mengi sana, tunafahamu ni muda umeweza kupita, lakini mama mzazi ni kama vile ameamua kulileta tena mezani kuhusiana na ile ambalo linamuhusu Costa Titch. E bana, kama bado umeufollow ule ukurasa rasmi wa Costa Titch ambao kwa sasa hivi uko chini ya uangalizi wa familia, utakutana na ujumbe ambao umepostiwa ambao mama mzazi wa Costa Titch ameishutumu huduma ya maabara ya afya taifa nchini Afrika ya Kusini kwa kuchelewesha matokeo ya vipimo vya marehemu mwanae. Kupitia Instagram ya Costa, mama ameandika, huduma ya maabara ya afya ya taifa inachukua muda mrefu sana, hata miezi au miaka kukamilisha vipimo vya sumu. Hii ina maana kwamba si mimi tu kama mama nchini Afrika ya Kusini ninayesubiri majibu ya kile ambacho kimetokea kwa mtoto wangu. Akaenda mbali zaidi kwa kusema kuwa kitendo hicho kinaweza sababisha mtu anayehisiwa kumpa sumu mwanaye kukwepa sheria ya mauaji kwa kile ambacho anakiona kama kucheleweshwa kwa kile ambacho kinafanyika. Naomba msaada kupata majibu, kwani hata polisi hawawezi kufanya chochote bila matokeo haya ya kitabibu. E bana, hii ni ujumbe ambao mama mzazi wa Costa Titch ameweza kuweka kupitia ukurasa rasmi wa Costa Titch kupitia page ya Instagram, na ni kama vile akitupia lawama mamlaka ya kitabibu kule nchini Afrika ya Kusini kwa kile ambacho anadai kwamba ni kuchelewesha kwa majibu ya vipimo ambavyo vimeweza kupimwa kuhusiana na nini hasa sababu ya kifo cha mtoto wake, ambaye inaaminika kwamba jamaa kupitia zile video clip inaonekana kwamba alidondoka akiwa stejini na kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Nini sababu ambayo imepelekea mnyama mwenga Costa Titch wakati alikuwa na afya lakini pia alikuwa na energy ya kutosha kabisa, ni kitu gani ambacho kilipelekea jamaa kuweza kudondoka pale stejini? So maneno yalizungumzwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ikumbukwe Machi 11 mwaka 2023 rapa huyo wa Afrika Kusini alifariki dunia hafla baada ya kuzimia wakati akiperform kwenye Ultra Music Festival katika ukumbi wa Nasrec Expo Center kule nchini Afrika ya Kusini. Sasa mambo ni mengi ambayo anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, ni kama vile mama mzazi wa Costa Titch kubaliani na kile ambacho kinaendelea kutoka kwa mamlaka ya kitabibu kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, ama maabara ya afya ya taifa nchini Afrika Kusini, ambayo ina jukumu ya kuchunguza na kubaini nini sababu ambayo imepelekea kifo cha Costa Titch ambaye alifariki dunia akiwa kule nchini Afrika Kusini, lakini pia akiwa katika tamasha ambapo alionekana akiwa amedondoka chini na mengi amezungumza sana, lakini kuna wengi anadai kwamba inawezekana bwana ikawa labda ni sumu, si unajua zile, lakini kuna wengi ambao wanaenda mbali zaidi ya kutai kwamba inawezekana bana mapigo ya moyo labda yalistop kwa kiasi fulani wakati akiwa kwenye show. Lakini sasa mengi kuhusiana na haya, lakini zile doubt kutoka kwa mashabiki, sehemu pekee ambayo ingekuja na kutoa ukweli kuhusiana na nini hasa sababu ambayo ilipelekea kifo cha Costa Titch ni maabara ya afya taifa kule nchini Afrika Kusini, ambayo ina jukumu la kutoa na kutoa uhakika ama usahihi ni kipi ambacho kilipelekea Kifo cha Costa Titch. E bana, kama ulikuwa mfahamu ama kama ulikuwa unataka kumfahamu zaidi Costa Titch, utamfahamu kupitia ngoma ya Mbosso Shetani, aliua kinoma noma pale alipatikana. Lakini moja kati ya ngoma ambayo